Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna taarifa hapa ambayo TEAM Zari bwana wameweza kuitoa kuhusiana na Rick Ross Big Boss, kwamba bwana siku mbili nyuma aliweza kutangaza kwamba atakuwa Abuja, Nigeria. Sasa tumsikilize hapa Rick Ross akiwa anazungumza.
Meet you there. What's up? It's the big boss, Rick Ross, and it's going down April 18th. Hustle and Bustle, Abuja, Nigeria. Get your tickets right now. It's the boss, Rick Ross. This has never been seen. Meet you there. What's up, it's the big
Sasa baada ya Rick Ross kusema kwamba atakuwa Abuja nchini Nigeria, hapa Zari Nation wakaja wakasema kwamba Madam ya bwana Madam DHL, sasa sijui ndo nani, lakini anaonekana anamaanisha Hamisa Mobetto. Anasema kwamba lazima atakuwa kule as usual. Anasema kwamba hapa lazima afosi mpaka aende, kwamba kwa vile Rick Ross amesema atakuwa Nigeria, basi wanasema kwamba lazima atakuwa huko, lazima afosi aende. Umeingia sasa kwamba sura mbovu, kama sasa kwamba jamani, mbona unasema ukweli, lakini anasema kwamba yani lazima huyu ataenda, kwa sababu kwamba ise umempromote shemeji yako lazima akulipe, kwa sababu kwamba Papa T is 100 times good looking than this one. Umeingia sasa kwamba akialikwa si atakwenda, hawezi ogopa waja wa Instagram kama nyie. Kwa sababu kwamba haalikwe na nani? Amerika tu, hata hakumuona kuzurura kote na kujibinuabinua kote, hata hakushobokewa. Nigeria warembo wapo, aalikwe yeye. Anasema kwamba kashachezewa, imeisha hiyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba aalikwe na nani? Pugi hujialika kutafuta umaarufu wa Instagram. Anasema kwamba hajiuzi kwamba hajiuzi anajitembeza. Anasema kwamba nadhani sasa hivi umejua tofauti, umepotea njia wewe. Umgia sasa kwamba mvuto wa kibiashara Pugi hana. Sasa kwamba wewe mwenye mvuto upo wapi? Au biashara yako ni kuchamba watu Insta? Kwa sababu kwamba tembeza na wewe uone hata mzee Yusuf, kwamba tembeza na wewe uone hata mzee Yusufu kama atakuona. Kwamba waliyemwambia kwamba eti Hamisa Mobetto amejibinua binua New York, lakini Rick Ross hajamuona. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba hebu nawe jibinua binue uone kama hata mzee Yusufu atakuona. Kwa sababu kwamba wewe hata ndege kupeperuka, kwamba wewe hata ndege ya kupeperuka Mbagala tu hujawahi. Sembuse yeye aloenda Marekani, utaishia kukosoa watu mitandaoni, hata mikoani kwenu huwezi panda ndege zaidi ya kuiona juu inapita. Pumbavu kabisa. Mwingine akaja akasema maskini pole, unajulikana kwa all the wrong, kwamba unajulikana kwa all the wrong reasons, pakushika huna, aliyekasirika ni wewe, mie nimekupa, it's up to you. Anasema kwamba kunyoa au kusuka, hata nilikuwa nishakusahau, lakini mie hutanisahau mpaka ufe. Naona dozi imekuingia mama, kisawasawa. Pole mwaya, endelea na makasiriko yako. So hapa naona anaanza kujibizana na nini. Timu Hamisa naona amekuja hapa na kuanza kutetea bosi wake bwana asiaibishwe, au sio?